Na nyinyi leo mumekamilisha nusu ya dini kulingana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi yetu ni kuwapongeza, kuwaombea Mungu ajalie, awajalie maisha mema ya ndoa, awape masikizano na maelewano, na inshallah pia awajalie kizazi chema. Na nimpongeze Mheshimiwa Tandaza kwa kuja na fikra kama hii, no fikra muhimu ya kuweza kuunganisha watu wetu kiimani na vile kisheria na dini inavyosema. Na pia nimshukuru Chief Kadhi, mwaka jana pia ilikuwa ni yeye. Nimshukuru waziri, governor na sisi viongozi sote wa kisiasa na viongozi wa dini kuja kupeana nguvu kwa shughuli hii muhimu, kwa sababu kuja kwetu leo kumewatia nguvu hawa maharusi wetu. Na mwaka huu kulingana na takwimu zaidi ya ndoa 300 zimefungwa hapa. Kwa hiyo na imani mwaka ujao zaidi ya ndoa 500 tena zitaweza kufungwa hapa, kwa sababu ya hili zoezi kila mwaka linazidi kunawiri na inshallah Mungu atalinawirisha zaidi. Kwa hiyo mimi zaidi pia nimekuja kusimama na watu wangu wa Msambweni. Najua Msambweni ndoa 42 siku ya leo tumekuja hapa, na mimi nimekuja kusimama na wale wengine wote, lakini zaidi kuwapatia support watu wangu wa Msambweni. Jua mbunge wenu yuko hapa na tutaendelea kuwa support kidogo kidogo namna hiyo, ili mambo kama haya ya kidini yaweze kuendelea katika sehemu zetu. Mwisho kabisa ni tutakuwa na mgeni Jumanne kwa sisi watu wa Msambweni. Mheshimiwa Rais atakuja Msambweni pale, kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuje tupeane support kwa serikali yetu na rais, kwa sababu lazima sisi kama watu wa Kwale tusupport serikali ambayo iko kwenye mamlaka ili tuweze kupata yale mambo ambayo tumeyakosa kwa siku nyingi. Kwa hiyo niwaalike siku hiyo Jumanne, tutakuwa pale Ukunda ama Diani White House kuzindua huo mradi, na vile vile pia kupeana hati miliki ama title deeds kwa ile skimu ya Gazi. Gazi ni skimu ambayo ni kijiji ambacho mimi mwenyewe nimezaliwa, na kwa hiyo miaka yote sisi tumekuwa masquat, lakini nashukuru hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, kwa mara ya kwanza hata mimi kama mbunge nitaona ile title deed kwa mara ya kwanza, nitamiliki ardhi kwa mara ya kwanza hiyo Jumanne inshallah, na zile nyingine ardhi zote ambazo ziko na changamoto, kuna mpango maalum ambao rais ameuweka, na sisi kama viongozi wa Kwale tukiongozwa na gavana wetu na waziri tulikaa, tumechagua yale mashamba yote ambayo yako na squatter ndani, na hayo serikali yatanunua, na inshallah waziri ataongea hapa zaidi na gavana, lakini tufanyeni kazi na viongozi ambao wako mamlakani, tufanyeni kazi na viongozi ambao nyinyi wenyewe ndio mliotupatia hii nafasi.